Ndugu zangu, nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa nafasi ya baraka aliyotupa leo, na mimi nimefanikiwa kufika hapa shule yetu ya msingi ya Foe ambayo nilikuwa sijawahi kufika. Lakini nimefurahi, nimefika, nimekutana na mambo mazuri ambayo yanaendelea katika kata hii ya jumla ya Karamba, lakini shule ya Foe. Ndugu zangu, mimi nilikuwa nashangaa hapa, namuuliza mwalimu, mna walimu wangapi? Anasema wako 7. Nyumba za walimu sasa zitakuwa zimejengwa, kuna 2 in 1 ya zamani, kuna 2 in 1 inayoisha, halafu hapa kuna nyumba 4. Jumla nyumba ngapi hizo zitakuwa? 8. Walimu wapo 7. Yaani sijawahi kuenda kwenye shule nikakuta kuwa miundombinu imezidi hata idadi ya wanaohitaji. Haya mambo ya Samia hayo. Samia oye! Mheshimiwa Samia oye! Yeye anafikiri kesho kabla ya leo. Manake anajua hapa mwaka kesho ataajiri walimu wapi? Ataongeza walimu. Wale wanaokuja wengine wakuta tayari nyumba zipo. Maana angetaka angesema tujenge moja jamani, mbona walimu hawa zitawatosha? Angekuwa anaangalia leo. Lakini anaangalia pia manufaa ya Karamba ya kesho zaidi ya leo. Kwa tumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Amefanya kazi kubwa, lakini anaendelea kufanya kazi kubwa. Nilimpa Mheshimiwa diwani aseme mwenyewe vitu ambavyo na nyie mnaviona. Mmeuona hujauona? Miradi ya maji mmeiona mjaiona? Haya, hospitali vifaa mmeona mjaona? Ambulance mmeiona mjaiona? Haya, Mheshimiwa Samia oye! Mnaweza mkusema Mheshimiwa Samia hajafika Karamba, lakini ukitaka kujua amefika na anaijua Karamba, anajua mahitaji yenu, anajua mnataka nini, hivyo vitu wanavyovileta kwa sababu anawajua. Kwa hiyo maana yake Mheshimiwa Samia amefika, tena kafika na hela, hajaja mtupu mtupu hapa, katuletea milioni 201. Kwa hiyo tunamshukuru mbele yenu Mheshimiwa Rais, na sisi tunatembea kifua mbele, maana akishaleta hela sisi kazi yetu kuja kuangalia imejenga vizuri hela hii, imetumika ingekuwa hajaleta tungekuwa hatuna hapa, tunakuja kusikiliza kero afu hatuna majibu. Lakini sasa hivi tuna majibu kwa sababu vitu wamesha vifanya. Kule mjini wanasema Samia
Mitano tena.
Karamba, kumbe hii salamu hawaijui. Samia
Mitano tena.
ndio zawadi ya kumpa, hatuna zawadi nyingine. Au mnajichanga kitenge ili mumpe? Hatuna haja. Hata ukimpa kitenge hivi kila Mtanzania akimpa atavivaa, hataviweza. Hata tukimpa viatu vingine hata saizi yake. Sasa tukazane ili wawe wengi zaidi ya wanaosoma. Elimu inalipa, haichelewi. Baada ya muda mfupi, miaka 5 10, mtashangaa Karamba imezidi kubadilika. Mungu awabariki sana, asanteni kwa upendo wa kuja kutupokea, hatukutegemea lakini tumeona upendo wenu. Asanteni sana. Haya, wanasema akiwa rais hajafika, lakini mimi nimemwona amekuja akiwa rais mara nyingi kuliko akiwa makamu wa rais. Nimemwona kwenye mambo yafuatayo. Mwaka 2021 nilimwona Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amekuja na begi lina milioni 30 ndani. Tukamuuliza unalipeleka wapi? Akasema nalipeleka kwenye ujenzi wa maabara shule ya Busi Sekondari. Mlimuona mjamuona? Mmemuona eh? Huo huo tena mwaka akaja tena na milioni 80. Akasema nazipeleka kujenga vyumba 4 vya madarasa shule ya msingi Ihari. Mmemuona mjamuona? Samia amefika hajafika? Wangapi wanasema amefika? Sasa niambieni wenyewe huku amefika kwa jambo gani jingine? Mimi nimewaanzishia. Jingine?
Jingine amefika Busi Sekondari, ametujengea vyumba 10 na maabara moja.
Jamani, mmemuona mjamuona?
Tumemwona.
Haya, makofi mengi kwake kabisa. Mwingine amemwona wapi? Hamjamuona? Basi mama, njoo chukua hela hapa, maana wewe macho yako yanaona kuliko wengine. Nilikuwa nataka nina hela nyingi nitaka kuzitoa kwa wanabusi, wameshindwa kuzipokea. Sasa inabidi mimi mwenyewe niwaambie amefika wapi. Alifika hapa 2022, ukiacha hiyo 21 tena kaisema mama, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alifika.